Tumeshinda mwana wa Mungu. Wengine wanasalimu shalom shalom, maana yake amani amani. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Natumaini huko umeitika amina. Jina la Bwana Yesu liendelee kubarikiwa. Ni wakati mwingine Mungu ametupa neema, tunaendelea na ndoto na tafsiri zake. Na mimi leo Mungu amenipa neema na Roho Mtakatifu ameniongoza nizungumzie ndoto ukiota unanyeshewa na mvua. Mvua isiyo na mawe, mvua tu, manyunyu ya mvua na kunyeshea. Ndoto hii ni ndoto nzuri sana. Ndoto hii inaashiria baraka za Mungu katika huo msimu unaoota ndoto. Mfano, umeota leo usiku au uliota jana, juzi au wiki iliyopita au mwezi, ni ishara kwamba Mungu anakuingiza katika msimu au katika kipindi cha mafanikio, cha baraka. Ukiona mvua ya kawaida, maji yanakushukia, maana yake ni Mungu anakuingiza katika msimu wa mafanikio. Utafanikiwa kwenye mahusiano au ndoa au uzao wako au mahusiano, mafanikio katika eneo lote la maisha yako unapoona mvua imekunyeshea. Nataka nisome andiko moja hapa kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 14. Biblia Takatifu inasema, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Kwa hiyo ni ishara ya kufanikiwa inakuja. Lakini nini sasa ukifanye wakati unaota mvua ya baraka inashuka kwenye maisha yako? Maana yake unatakiwa kama unafanya kazi ufanye kazi kwa bidii. Kama hauna kazi ndio msimu wa kwenda kutafuta kazi. Umekuwa ukihangaika kipindi kirefu na CV zako kwenda kuomba kazi sehemu, lakini umekuwa huoni matunda. Lakini usiku ukaota ndoto unanyeshewa na mvua, au mtu akakwambia amekuota unanyeshewa na mvua, ni ishara kwamba Mungu anakuonesha safari hii utaenda kufanikiwa katika kila eneo la maisha yako. Unachobidi kama umeota hii ndoto, nenda kachukue CV zako kaombe kazi tena, na Mungu wa mbinguni atakupa hiyo kazi. Na omba Mungu baraka za Mungu ziende kwenye kila eneo la maisha yako, na uhakikishe unaishi maisha matakatifu katika huu msimu ulioota ndoto, mvua ya baraka inakunyeshea, ili shetani asije akajiinua akaingia kwenye sehemu ya maisha yako ili kuzuia zile baraka unazoziona ambazo ni mvua inakunyeshea usizione kwenye maisha yako. Ninatumaini Mungu wa mbinguni atadhihirisha hii baraka na utaiona kwenye maisha yako. Ikiwa unaota familia yenu inanyeshewa au mtu kwenye familia yenu au wewe au wazazi wako, natumaini Mungu atakamilisha hizi baraka na mtaziona katika ulimwengu wa damu na nyama. Ninakutakia kila la heri. Mungu akutie nguvu katika maisha yako ya wokovu. Tumeshinda.